Sasa wauni ni si tunaogopa wauni wewe? Si tunaogopa wauni?
He! Wauni. Itishie njaa itakao ni athiri mimi mwili wauni wauni.
Tuondoke bwana.
Ile nawe kama jinga tu nimekufanyia mchongo hapa, mimi nimemuelekeza mtoto kwa anakataa kusikiliza. Nimemseti mpaka amekubali amesimama, unakuja hapo unaanza kucheka cheka.
Hivi unajisikia unachokiongea?
Na libatiki lako hili.
Una batiki au sio?
Unafeli bana.
Wewe kwa huna nguo unasema nguo za watu nzuri unaziona mbaya. Wewe unajua nguo wewe bwana.
Unafeli bwana. Wewe sikia, hebu twende kukuona mwogopa wauni.
Mwachana naye wewe. Hajajitambua bwana yule, achana naye.
Wewe twende bana huko unaogopa, sikia.
Tupite huku.
Pita huko kwa wauni, unaogopa nini? Mimi si tunachongani mwanamke. Wauni dawa yao ni kitu kidogo tu, sawa? Na wewe jifanye muuni. Ongea kodi za kiuni. Aikwambia waniaje, mwambia baridi. Shega. Yaani ongea vitu fulani ambavyo kiona huyu familia. Muuni akishajua ni muuni mwenzake hakufanyi chochote.
Kwa naenda kuongeaje tu kwa mtu atukikumbwa tu.
Yaani ongea kodi za kiuni, yaani ongea maneno ambayo mwenyewe ataona huyu ni muuni. Sio nafika tena nakwambia eti unafika unamwambia muuni za saa hizi.
Twende basi twende ukanione basi ujanja wangu.
Nisikilize, nakwenda kuambia Steve. Sio nafika kwa muuni unamwambia za saa hizi. Eti mmeshindaje? Unauliza wewe mmeshindaje?
Mimi na wewe unanipangia mimi cha kuongea. Mimi ndo nakaa.
Wapi zile za shega? Yente, yani vitu fulani ambavyo mwenyewe anaona kabisa familia. Ushanipata? Ushanipata?
Sawa.
Tupite huko kwa wauni.
Steve na Ndaro.
Ndaro.
Amazing.
Fresh.
Alafu siku hizi mshikaji wangu umekuwa kavu kichizi Loveness. Yaani umekuwa namna gani? Yaani unavyoishi kwa huru kwa amani, yaani unajiona wewe namna gani? Unajiona wewe ndo bonge la keki yani, au sio eh?